Tunaposema Tanzania kuchele, hiki ndicho ambacho tunakimaanisha. Ndani ya visiwa vya Zanzibar leo tunaona Watanzania wengi wamefurika, lengo likiwa ni kushuhudia uzinduzi wa filamu ya The Royal Tour ya kwake Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Daktari Hussein Mwinyi iliyofanyika ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Moja kati ya vitu vilivyozungumzwa kupitia hotuba ya Rais Daktari Hussein Mwinyi ni pamoja na suala zima la ajira kwa vijana, lakini si hivyo tu, wawekezaji kuweza kupata fursa ndani ya visiwa vya Zanzibar, lakini pia kutengwa kwa visiwa maalum kwa ajili ya kufanyika zoezi zima la utalii ndani ya visiwa vya Zanzibar. Kwa kupata mengi zaidi yaliyozungumzwa katika hotuba hii ya Rais wa visiwani Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, na kusi uendelee kumsikiliza. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Gadi TV, tukiwa tunaripoti tukio zima hapa visiwani Zanzibar.
Sasa kwa ufupi tu, ni nini hasa madhumuni ya Royal Tour hii? Madhumuni yake ni kuitangaza nchi yetu katika maeneo makuu matatu. La kwanza ni utalii, la pili ni uwekezaji na la tatu ni utamaduni. Sisi Tanzania hatuna uhaba wa fursa katika maeneo haya matatu. Kwenye utalii, sidhani kama iko nchi duniani ambayo unaweza ukaenda ukaanza katika fukwe zenye mchanga mweupe kama fukwe zetu hapa Zanzibar, ukitoka hapo ukaenda katika World Heritage Site kama ya Mji Mkongwe tuliyokuwa nayo hapa, halafu ukamalizia na kufanya wildlife tour au safari kama iliyoko kule Serengeti na maeneo mengine. Kwa hivyo kwa kweli fursa za utalii tunazo nyingi, na leo tutashuhudia ni fursa zipi za kiutalii tulizokuwa nazo kupitia filamu hii, na dunia nzima itajua kwamba sasa ukienda Tanzania ukachanganya safari yako kati ya bara na Zanzibar, basi hutokuwa na haja ya kwenda nchi nyingine yoyote. Kwenye eneo la uwekezaji, sote tunatambua maeneo ya uwekezaji tuliyokuwa nayo ni mengi, na nisingependa leo niwachoshe kwa kupeni tena maelezo mengi, lakini sote tunatambua maeneo ya uwekezaji yako mengi, na filamu hii itatusaidia kuvuta wawekezaji, kwa sababu naambiwa Mheshimiwa Rais kule kafanya kazi kubwa ya kukutana na watu wenye uwezo mkubwa wa kuja kuwekeza katika nchi yetu. Eneo la utamaduni, hatuna uhaba wa utamaduni Tanzania. Tuna utamaduni wa Kiswahili kama tunavyoona hapa, tuna utamaduni wa Kimasai. Alimradi maeneo ya utamaduni yamejaa, na kwa maana hiyo tumefanya kazi nzuri ya kutangaza utamaduni wetu ambao na uhakika utavuta wengi sana kuja kujionea wao wenyewe. Nashukuru kwamba safari hii tumetumia njia ya kisasa sana katika kujitangaza. Miaka yote tulikuwa tunatumia vipande vidogo vidogo. Mwaka huu tumetumia, yani tumeileta dunia Tanzania. Unapoambiwa kwamba filamu hii itawafikia watu takriban bilioni 1, hao ni watu wengi. Kwa hivyo tutatumia TV za kawaida, tutatumia mitandao ya kijamii, tutatumia kila njia ya kisasa ya kutangaza filamu hii, na kama tunavyoambiwa, lengo ni kuwafikia watu karibu bilioni 1 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Hili ni jambo kubwa, niwashukuru sana walioandaa. Lakini baada ya kujitangaza, matokeo tunayoyategemea ni yepi? Maana kujitangaza ni kazi moja, lakini baada ya kujitangaza ni nini hasa tunachokitegemea? Tunategemea mafanikio makubwa katika upande wa utalii, katika upande wa uwekezaji na katika upande wa kuonyesha utamaduni wetu. Kwa hivyo tuna jukumu ambalo liko mbele yetu. Ndugu zangu, leo tuko hapa, serikali ipo hapa, Sekta binafsi ipo hapa, taasisi za serikali ziko hapa, ndugu zetu wa kimataifa mpo hapa. Tunalo jukumu mbele yetu ya kuhakikisha kwamba tunajipanga vyema kutoa huduma nzuri kwa wale wote watakaoanza kuja sasa baada ya kujitangaza huku. Sekta binafsi, mwanze kujipanga. Zanzibar naambiwa tuna hoteli kama 600 na kitu, lakini bado hatujakidhi mahitaji ya vyumba vya hoteli kwa watalii watakaoanza kumiminika hapa. Kwa hivyo nataka sote tujipange, tujipange katika kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja basi hawakosi sehemu ya kukaa. Ndio maana tumeamua kwa makusudi baadhi ya visiwa vidogo vidogo kuvitoa kwa ajili ya uwekezaji. Nia yetu ni njema, lengo letu ni njema, na nataka niwatoe hofu kwamba utalii tunaozungumza Zanzibar, ndani yake kuna uhifadhi vile vile, ile ambayo siku hizi wanaita ecotourism. Tunaweza kufanya utalii kwenye visiwa huku tukihifadhi visiwa vile. Tunaweza kufanya utalii kwenye mapori huku tukiyahifadhi mapori yale.